Okay, hii hapa sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tayari umeshaitizama na hii hapa ni sehemu ya pili. Sijataka kuchelewa, nimetaka nifanye haraka haraka ili kabla utamu hujakata ni kuongeze ladha. Sasa unajua ilipoishia sehemu ya kwanza ilikuwa hawa watoto wameshagundua babao mdogo ametumia utajiri wa kishirikina, yani amewatoa kafara ndugu zake ili awe tajiri, yani ikiwemo na babao na watoto ametolewa kafara na mdogo wake ili mdogo wake awe tajiri. Watoto nao wameamua kuzungukia hizo hizo pesa za mauzauza, na wao wamewatoa kafara wake zao ili wawe matajiri. Sehemu ya kwanza pia tukumbuke kuwa ilivyoisha, iliisha mmoja katika hawa wafupi wawili, mmoja ndo kamtoa kafara mkewe, mwingine amemficha mke wake. Mzigo huu hapa unaanza sehemu ya pili. Hawa watoto wamekuwa ni matajiri wakubwa sana, na baada ya kuwa matajiri wakubwa, sasa hivi mchongo uliokuwepo ni kuhakikisha wanauangusha utawala wa baba yao mdogo, yani Mjelajela. Wamemtafuta mwamba mmoja hapa, wamempa kazi. Wanachokitaka wamkute Mjelajela akiwa amekufa, wasijue nguvu na uchawi anaotumia Mjelajela si wa nchi hii. Wana wakatega kwenye engo, Mjelajela anakuja, wauni wakalivagaa gari kwenda kuingia ndani ya gari. Mjelajela alikuwepo lakini kayeyuka. Sasa baada ya Mjelajela kuyeyuka, ameenda kwenye kilinge na akaanza kuwauliza Wakulungwa, vipi, mbona anashambuliwa? Mbona anaanza kutafutwa? Nini kinachoendelea? Ni nani yuko nyuma ya huu mpango? Mara kikatokea kinyago ukutani kikamchana Mjelajela, changamoto ambayo inasababisha anaanza kutafutwa na ni akina nani? Wakatajwa wale madogo ndo wanaomtafuta Mjelajela. Ikaonekana sio kesi, Mjelajela watoto wanamtaka sana, wakadondoka mpaka nyumbani kwake. Sasa unajua madogo janja nao pia maisha yamekubali, mabodyguard ni wa kutosha, bastola na mibunduki na wao wanayo. Kwa hiyo utakavyo vyovyote na sisi tunataka, tuna uwezo wa kukupa ile ile kitu unapenda. Wamefika hapo wameanza kuleteana mbwembwe kweli, maneno ni ya kutosha. Mnataka nini? Sisi mizi nyie, kunguru nyie, we vitoto vikaona wewe utujui. Mjelajela, sisi tumekuja hapa tunataka tuongee na maiti yako, hatutaki kusikia tunaongea na wewe. Mzee akawaangalia na akasema, nyie ni watoto wadogo sana, mnacheza kwenye wimbi dogo sana, alafu mnasema kuna mvua kubwa. Mvua kubwa unaiona wapi? We vitoto vikachomoa vitambaa, vilivyopiga piga vitambaa hivi, we kama vimekupiga na bastola. Walinzi wote wakapagawa, wakawa kama wameweuka, kama wamelukwa na akili. Watu wakaanza kumshambulia Mjelajela. Mjelajela akayeyuka akasepa moja kwa moja Mjelajela mpaka kwenye kilinge chake. Alivyofika kwenye kilinge chake, Mjelajela akachukua noti, alafu akanuia kwenye ile noti akasema, nyie watoto mmepata vipesa vidogo vinawapa jeuli, ngoja sasa nizifunge pesa zenu. Bwana we, ilifungwa pesa, alafu Mjelajela akafanya alichotaka kukifanya. Wakati watoto wakiwa wanarudi nyumbani, mara inapigwa simu kwa mfupi mmoja, anaambiwa kontena zake tayari zimeshaingia kwenye mkenge, zimeshashikiliwa huko na kuzipata kama ni kipengele. Mwingine anapigiwa simu anaambiwa eti nyumba zimeungua moto. Mbona hivi vyote vinatokea ghafla? Kuna kitu hakiko sawa. Wakarudi mpaka kwa Mjelajela. Mjelajela akasema, vipi biashara zenu zinaendaje? Hebu niambieni matatizo aliyowapata hizi siku mbili. Wakamwambia wao, kwa kumbe unataka utuoneshe kuwa wewe ndio uko nyuma ya kila kitu kinachotokea, si ndio? Unataka udhihirishe ubaya ubwela. Wana wakaanza kumnyunyizia risasi Mjelajela. Mjelajela vyuma havipiti wala vyuma haviingii. Mjelajela huyo kateleza kawaacha. Na wao wakaona hapa kitakachotusaidia, hebu twende kwenye kilinge chetu tuongee na mkulungwa wetu. Wakaenda kwenye kilinge chao, wakaanza kuzungumza na yule mkulungwa, yani yule mganga aliwagea utajiri. Akawaambia, bwana sikilizeni, nyewe wenyewe mmejichanganya. Huyu mtu ni mtu hatari sana, ni mtu mbaya sana, utajiri wake ni noma, atawafilisi huyu mtu, kaeni naye mbali. Nataka niwaambie kuna namna nyingine ya kufanya hizi pesa zirudi ziwe nyingi na biashara ziimarike, lakini mtakapofanya hivyo, naombeni mkae mbali na huyu mtu, muachane naye. Huyu mtu atawaingiza mkenge, alafu mwisho wa siku atawafilisi. Kachukueni pesa zote zilizobaki kwenye lile sanduku, nendeni mkazitupe tu barabarani, watu waokote, mnagawa tu hela ovyo. Wauni wakaingia lodi, wanagawa hela ovyo. Wewe unaona wana roho nzuri, kumbe hizo ndo kafara zenyewe. Sasa chukua hiyo hela uende ukaile uone inavyokutokea puani. Sasa leo kuna mwamba mmoja hivi amekaa engo moja hivi, ghafla kuna bidada akajipitisha. Mwamba si akaangalia nyashi, mara akaishika akaona ye, hii inafaa mimi kuila, asijue kumbe ni mtego. Mwamba alivyoenda kulala na huyu bidada, ile kondomu iliyotumika kwenye kuzagamuana ikiwa ina bao lake, wana wakaibeba wakaipeleka Kwa Mjelajela. Mjelajela akaingia kwenye chumba chake, akafanya mandingo, akafanya makafala yake anayoyajua. Mwamba akaanza kuwasha. Oya ndonga ni inawasha kinoma, ndonga inawasha, yani ukulutu sio ukulutu, inawasha sio poa. Yani kumbe amelogwa. Kuwa makini sana, watoto wa mjini wako lesi kweli, wanachokitafuta ni pesa. Kwa nini mwamba amekutana na hii changamoto? Huyu mwamba baba zake ndo wale ambao sehemu ya kwanza Mjelajela aliwakamata kwa kuwa walihusika kwenye kile kikao kumkandamiza na akawa amewafungia ndani. Mwamba baada ya kujua wazazi wake wamekamatwa na wako nyumbani kwa Mjelajela, mwamba akaenda akamkamata mke wa Mjelajela. Alivyomkamata mke wa Mjelajela, mwamba akaenda akamzagamua mke wa Mjelajela. Alikuwa na mimba, alipeleka moto mpaka mimba ikatoka. Mjelajela akanuia hatomalizana naye huyu salama. Kwa hiyo leo amekutana nacho anachokutana nacho, ndonga ni inawasha kinoma noma. Mwamba ikabidi aondoke aende akalalamike, analia kweli, ndonga inavyowasha, ndonga inamsumbua kinoma. Sasa upande wa pili ni kwenye ile apartment ambayo yule mfupi mmoja alikuwa amemfungia mkewe, mkewe amehifadhiwa humo, huku akimdanganya mwenzie kuwa na yeye amemtoa mkewe kafara. Mwanamke ameleta mbwembwe huku, mwisho wa siku kakimbia, amesepa, ametoroka, anakimbia kuelekea nyumbani. Ghafla akapita alipo yule mfupi mwingine ambaye yeye alimtoa kafara mkewe. Akashangaa, huyu si ni mke wa ndugu yangu? Hebu mkimbize huyo, mkimbize. Mwamba akaona sio kweli, ni mke wake yule. Mwanamke akafika mpaka walipokuwa wakiishi, akapewa taarifa, wamekuwa matajiri, wamefanikiwa sana, hawapo tena huku, wanaishi mbali kweli, unataka tukuelekeze wanapoishi? Binti akamwelekeza wanakoishi wale wana wafupi sasa hivi ni wapi. Ikabidi bidada aje kwa sababu anataka kuonana na mumewe. Amefika anashangaa, maisha ni makubwa, jumba ni la kifahari jamani. Mara anaingia yule shemeji yake, anamwambia wewe, kwani haujafa? Huyu anasema mimi sijafa, ni mimi. Au wewe ni mzimu? Sio mzimu, ni mimi. Huyu sasa alikuwa anajua huyu kafa, anashangaa tena kukutana naye, alafu anasema sio mzimu, ni yeye. Ilikuwaje? Mwanamke anasema mimi kwani haukuambiwa na ndugu yako? Si nilitekwa, nilivyotekwa nikaenda nikafungiwa sehemu, ndo nilikuwa huko kipindi chote, hapa nimetoroka tu, nimekuja kumtafuta mume wangu. Mwamba akajiuliza alitekwa akatoroka vipi? Ina maana dogo kumbe alinidanganya. Mimi ndo niliyemtoa mke wangu kafara, kwa kumbe hizi mali zote zipo kwa ajili ya mke wangu tu nilomtoa kafara. Dogo mke wake alimtunza, si ndio? Akamwita bodyguard wake akamwambia, sikia, huyo mwanamke huko ndani inabidi umkamate, umlete tukamtoe kafara. Huyo anatakiwa atolewe kafara kwa ajili ya huu tajiri. Wewe, mwanamke alikuwa dirishani, alikuwa anasikiliza, akaona we, sina cha kupoteza. Mwanamke akasepa kabisa mbio nyingi sana, anaondoka, anatokomea kusikojulikana, kwa sababu anajua hawa watu ni lazima watamuua. Ameisikia siri na sasa ameshajua kumbe hawa watu wanamiliki mali za kishirikina. Mjelajela aliwahi kuwaambia, lakini hawakutaka kabisa kumsikiliza Mjelajela. Bidada amekimbia mbele akagongwa na gari. Aliyemgonga kumbe anamfahamu. Huyu ndo mke wa Mjelajela, amemgonga yule mke wa kale katoto kafupi. Wote hawa ni familia, sema tu tamaa za mali ndo zinaenda kuleta mkanganyiko mkubwa kwenye hii familia. Akampeleka mpaka hospitali. Alipomfikisha hospitali, huduma ya kwanza binti akapewa, lakini kwa bahati mbaya binti alikuwa ni mjamzito, mimba yake imeharibika. Na mwamba alimtunza huyu mwanamke kule ili atakapojifungua ndo amtoe kafara, na mimba sasa imeshaharibika. Dokta anakuja kuwapa hii taarifa, ilikuwa ni simanzi kubwa sana. Bidada alijisikia vibaya, aliumia sana, akamkokota akaondoka naye mpaka nyumbani. Mjelajela si anamjua, alivyomwona alimind kweli, unafuata nini hapa? Hey, toka ondoka. Binti akaanza kujitetea, mimi sio mbaya, wabaya ni wale, sio mimi. Hata kipindi ambacho wewe umetoka jela, mimi nilikuwa niko upande wako na nilikuwa nawaambia wanavyofanya sio vizuri, lakini mimi usitake kunichukulia kama adui. Mimi siwezi kuwa adui yako kabisa. Naanzaje mimi tena kuwa adui yako maisha haya? Alibembeleza na akaomba abaki. Sasa haka kafupi mwenzie anarudi. Sasa mwamba anashangaa, kwani mimi napigwa tena makofi ya nini? Anamwambia ulihisi sitojua, si ndio? Kwa kumbe utajiri yote ambao tunazunguka nao ni upande mmoja tu, ni utajiri wangu peke yangu, wewe havipo, si ndio? Kwani kuna nini? Mwamba akafunguka akamwambia mkeo alikuwa hapa na amekuja hapa, ila tu amekimbia kwa sababu tumetaka kumtoa kafara. Dogo akaona mambo ameshakuwa mengi, muda umekuwa mchache, mwanamke ametoka kwa Mjelajela, imebidi aje kwao, aje asalimie familia yake. Anafika anapewa taarifa za msiba. Mama alipata mshtuko baada ya kusikia haupo, hauonekani, sijui umetekwa. Akapata mshtuko uliopelekea umauti wake. Binti alilia kinoma noma na akasema, laiti ningejua Ningeolewa na yule mwanaume ambaye mama yangu alikuwa ananiforce niolewe naye, sio hiki kidume kifupi nilichoenda kuolewa nacho. Vyanaume vinatoa kafara vile. Sasa hivi hapa na window ili nitolewe kafara. Binti alilia sana, binti aliumia sana, kiukweli ilimuuma sana. Huku nyumbani mambo ni mengi, ndugu anashindwa kuelewana, dogo anamsisitiza mwenzie naye amtoe kafara yule mwanamke. Tofauti na hivyo, dogo anataka amfanyie kitu kibaya. Sasa yule mwamba ambaye alilogwa huku dudu unazungua bwana, imeenda mbidi aitwe mganga aje amtibie. Mganga kaja akafanya kila alichokifanya, akawaambia jamani, ukweli ni kwamba huyu mtu aliyemloga ni mjelajela, mimi kumtibia sitoweza, ikitaka apone nendeni kwa mjelajela mkamwombe msamaha mjelajela, huyu amemkosea mjelajela, ndo maana mjelajela amempiga tukio. Baba akaona kwa ajili ya afya ya mwanangu sitokaa, tutamtafuta huyo mjelajela huko huko. Sasa dogo baada ya kuona huyu mwenzie anagoma na anaanza kusumbua tena kumtoa kafara yule mwanamke, wakati mwanamke amesharudi kwenye maisha, mwamba akaenda akabeba chungu. Wanachungu wanacho humo ndani, hicho chungu walipewa kama masharti. Wakiona kuna mmoja anaenda tofauti, ukikibeba hicho chungu alafu ukamnenea chochote, huyo mtu ameenda na mma. Mwamba akataka kumnenea mwenzie afe, akamwambia wewe hauna sababu yote ya kuniua. Yule mwanamke tunaenda kumtafuta, tunamtoa kafara. Mwamba ikabidi aingie tu kwenye mfumo. Mjelajela anaombwa msamaha, mwamba analia, anaumia kinoma. Mjelajela anamwambia nilijua tuwe mtoto utajichanganya kwa sababu wewe ni mtoto mdogo sana. Jamaa anasema najuta nilichokifanya, najuta. Nilifanya vile nikiamini nitakukomoa kwa sababu ulimteka baba yangu, lakini maumivu ninayoyapata ni makali sana. Mjelajela alihitaji apewe ng'ombe wawili, alihitaji apewe vitu kibao, ili mradi amfanye mwamba arudi kwenye hali ya kawaida. Wakasema tutaenda kupambana, tuvitafute vyote unavyovitaka vipatikane ili turudi kwenye hali ya kawaida. Mwamba akachota nyayo za mkewe anayekimbia kimbia, hataki kuingia kwenye mfumo. Leo wamekuja kwenye kilinge chao, wamemwaga damu hapa, wanaweka nyayo zake alafu wanamuita arudi nyumbani. Uchawi ukamwingia binti akiwa amekaa kwenye makochi nyumbani kwa mjelajela. Anainuka, anatembea, anaenda. Vipi sasa? Watakubali kwenda kumtoa kafara? Binti atakubali kutolewa kafara au atagoma? Itakuwa vipi? Yule ndugu yake atakubali kweli mkewe atolewe kafara? Kwa sababu hajui kama mimba haipo, anajua bado ni mjamzito. Ili bato atashinda nani? Ni mjelajela au hao watoto ndo watakaoshinda kwenye hili bato? Nani atakayefilisika arudi kutubu kwa mwenzie? Hii ngoma bado ni mbichi na bado ni ndefu, ila wauni wanatoa vipande vifupi vifupi kama hivi, na mimi nikikidaka tu na kileta moja kwa moja, wewe uendelee kula uhondo, alafu mbele ya safari huko tutajua nini cha kufanya. Inaitwa Movie Bank One, Movie Tam TZ ndo kituo kinachofuata, na naona wauni kama mmekausha, mtaki kupita kule kabisa. Sio kweli jamani, tupite kule Movie Tam TZ pia, maana ni familia. Andika tu Movie Tam TZ utaona pale, ukiingia tu unaisikia sauti, unajua mwamba huyu hapa kabisa, maana kule nako natia mawe. Bye bye.